Hii ni sehemu ya 10, sehemu ya mwisho kabisa katika simulizi yetu nzima yote ya Kifo cha Hawala. Na huu ni mwisho wa msimu wa pili na mwisho kabisa wa simulizi yote tulioanza msimu wa kwanza, episodi zote 15. Na msimu huu tunaishia hapa episodi hii ya 10. Simulizi inaitwa Kifo cha Hawala. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012 na mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita sehemu ya 9 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo nimeshakutana na Inspector Arbu na nilimwambia nieleze kila kitu mara baada ya kukutana na Bwana Juma Mohamed na kunibadilikia mimi kwamba ni wasiri pale kituoni kwa ajili ya kujisalimisha. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 10. Bwana Inspector Arbu sasa anatueleza ilikuwaje. Ilivyokuwa ni kwamba mara baada ya kutoka airport kumsindikiza rais pamoja na wageni wengine aliokuwa ameambatana nao, Inspector Arbu sasa alikwenda moja kwa moja nyumbani kwake akiwa na lengo la kubadilisha nguo ili kusudi ajiandae kwa ajili ya kukutana na mimi, ndipo aende kwa mzee Juma Mohamed. Lakini kabla hajabadilisha nguo akasikia tu simu yake ilikuwa inaita. Kwa hivyo alipokea na kisha kukutana na taarifa ya kwamba alikuwa anahitajika haraka kituoni, kulikuwa na jambo la kushughulikia kwa haraka, na sasa alikimbilia pale kituoni mara moja, ambako huko alikutana na mzee Juma Mohamed aliyemweleza kwamba alikuwa amekuja kutoa taarifa mbili. Moja ilikuwa ni taarifa ya wizi uliotokea nyumbani kwake mara baada ya kijana wake kuibiwa kompyuta yake mpakato, yani laptop, na taarifa ya pili ilikuwa ni ile ya kutoweka kwa binti yake Jesenia. Na mshukiwa wa matukio yote mawili ni wewe, alieleza pale Inspector Arbu pasipo kujua kwamba Jesenia alikuwa siti ya nyuma yake, alikuwa anasikiliza kila kitu. Inspector Arbu alisema kwamba mzee Juma kamueleza kwamba mimi nimekuwa na tabia ya kutembea sana nyumbani kwake nyakati za usiku, na pia nimekuwa na tabia ya kumtorosha Jesenia nyakati za mchana na kwenda kufanya naye ufuska kule Green Mess. Ukweli nilipata picha tofauti kabisa na kukushuku vibaya sana Eric, kwamba umenitumia mimi kumfuatilia mzee Juma kwa mambo yako binafsi na kukitumia mgongo wa uchunguzi wa matukio ya mauaji ambayo yanaendelea. Alizungumza pale mzee Arbu ambaye pia akaniambia kwamba muda mfupi uliopita amepokea taarifa kutoka ngazi za juu kuachana na kunikamata mimi na kwamba suala hilo litashughulikiwa na jeshi la ulinzi. Mara baada ya kumaliza kunieleza mzee Arbu sasa na mimi nikaanza kumweleza ukweli halisi, na tulikuwa tumemaliza eneo la Chake Chake, tulikwenda kusimama njia panda ya Macho Manne uelekeo wa Wawi. Sikiliza mzee, mimi ni kweli kabisa niko na Jesenia na ni huyu hapo nyuma yako huyo. Nilimweleza vile mzee Arbu kwa sauti tulivu, naye pia aligeuka na kisha kutazama siti ya nyuma. Alimwona Jesenia alikuwa anamtazama tu. Asalamu alaykum, alisalimia vile Jesenia na uso wake ulikuwa katika tabasamu. Mzee Arbu alitoa macho kwa mshangao kweli kweli. Wa alaikum salam, alitikia vile mzee Arbu na kisha kunitazama mimi. Ni kweli kabisa, pia niko na laptop ya Usi hapa na pia kitu kingine ambacho hujui kama tayari nimekichukua kutoka kwake ni kitunza kumbukumbu cha kompyuta ambacho kiliibiwa nyumbani kwa Vuai jioni ya siku aliyokuwa ameuawa. Hapo ni kama nilizidi kumchanganya kweli kweli mzee huyu ambaye sasa miaka mingi alikuwa anaifuatilia tu kesi bila kutambua kitu kabisa. Kwa ufupi mzee, ni kwamba Usi ndiye muuaji halisi kabisa ambaye anatumia sumu aina ya Sensensia inayopatikana kutoka kwenye kiumbe cha baharini maarufu kama stonefish ama samaki jiwe, ambaye sasa binadamu tu tunaamini kwamba ni jini ndio ana sumu kama hiyo maarufu kama chunusi. Nilimweleza Arabu ambaye naye alizidi kushangaa kweli kweli. Na yule mwanamke sasa ambaye alikuwa anasadikiwa kwamba ni jini ambaye kila akionekana na mwanaume anauawa, ndo huyu hapa Jesenia sasa, ambaye siku zote alikuwa anaamini kwamba amekuwa na bahati mbaya, ambaye alikuwa kila akipata mwanaume alikuwa anauawa katika hatua za mwanzo kabisa za mahusiano yao. Ukweli Inspector Arbu alishikwa na mshangao mkubwa kweli kweli, akamtazama tena Jesenia. Hakika alishaenda kwa waganga wengi kweli kweli. Alipelekwa kwa uganga kujaribu kutolewa hilo jini ambalo watu walikuwa wanaamini analo, ambalo walikuwa wanaamini kwamba ye analo katika mwili wake pia, na ndilo ambalo lilikuwa linaua wanaume wake wote ambao walikuwa nao, kitu ambacho hakikuwa kweli kabisa. Alikuwa ni Usi ambaye alikuwa anashirikiana na wafanyakazi wake wa baharini. Nilimweleza pale Inspector Arbu ambaye sasa ni kama ndio alikuwa anapata picha halisi. Labda nikueleze kwa ufupi tu kilichotokea jana usiku.
Nilimweleza pale Inspekta Arabu na kumsimulia kila kitu kilichotokea kuanzia yeye aliponipigia simu na kunieleza kwamba alikuwa anamuona Usi alikuwa anapokea wageni, na alisema kwamba alikuwa amehotelia mashaka. Hata mimi nikaanza kufuatilia sasa. Hapo sikumtaja mzee Mangeo kwa maana kwamba sikutaka mambo mengine ya Mangeo yafahamike, hasa kuhusu uhalisia wa mzee huyu. Nikamweleza kuhusu shambulizi lililokuwa limetokea usiku na washambuliaji wakiwa na akina Usi pamoja na wageni wake, jinsi Jesenia alivyonusurika kushambuliwa na mapanga, na huku mimi sasa nilikuwa nimefanikiwa kutoroka naye na kwenda kulala nilikokuwa na kujua mimi. Hapo sikumweleza kabisa nilikuwa nimeenda kulala wapi. Nao pia wakaenda kupekua chumbani kwangu kule Green Messi, na hata leo jinsi walivyonifukuzia bila mafanikio mara baada ya kupewa taarifa na mzee Juma kwamba niko pale kwenye mkusanyiko na kumsikiliza rais. Na pia nilimweleza juu ya kifo cha Mandevu pale Ngerengere, ni kwamba alikuwa anatufuatilia sisi kwa nia ovu kabisa. Kwa nini Usi afanye hivyo kwa ndugu yake mwenyewe sasa? Sababu ni zipi hasa? Aliuliza pale Inspekta Arabu akiwa anatilia shaka kile ambacho nilikuwa nimemsimulia. Nadhani hilo ni swali ambalo lililonifanya nichelewe kumfikisha Usi pamoja na babake kwenye vyombo vya dola. Ni muhimu sana kulijua hilo kwanza, ndipo tumkamate. Nilimweleza pale Inspekta Arabu ambaye pia niliwasha kompyuta yangu kwenye gari. Nilimwonyesha ile video iliyokuwa imechukuliwa na kamera za usalama kwenye nyumba ya Masudi Vai siku ya tukio la mauaji yake. Mpaka anamaliza kutazama zile video mbili, nilimwona mzee Arabu alikuwa anatoa mgono wa fadhaa kweli kweli. Haya sasa na kusikiliza kijana, wewe unashauri kitu gani hapa kifanyike? Maana hawa washenzi wanatakiwa kukamatwa kabla hawajaondoka kisiwani kurudi Unguja. Alizungumza pale mzee Arabu na mimi nikaanza kumpatia mpango wa kitu cha kufanya ili kusudi kuweza kukamilisha vizuri kazi yetu. Mara baada hapo sasa tuligeuza gari na kuelekea Chake Chake kumpeleka mzee Arabu, na wakati tunaingia barabara ya Chake Chake pale njia panda ya Macho Manne, nilipokea simu ya Mangiwa ambaye huyu aliniambia kwamba alikuwa ameliona gari lake na Usi lilikuwa linatoka pale nyumbani kwao kuelekea njia ya huku ambayo ndio mimi huwa napenda sana kuitumia. Sikuwa na wasiwasi kabisa juu ya hilo, maana nilikuwa na gari ambalo wasingefahamu kabisa kwamba ni mimi ndio nilikuwa nalitumia. Kwa hivyo niliagana na Mangeo nikimsisitiza kwamba awe makini na kina Usi hasa nyakati hizi za jioni. Nikamahidi kwamba nitafika kwake mapema sana ili kukamilisha mpango wetu. Wakati nakata simu ndio sasa tulikuwa tunapita karibu na ile njia panda ya kwenda Msingini. Tulikuwa spidi kali kweli kweli. Hapo sasa likatokea gari la Usi na kuingia barabarani ghafla tu. Yaani kama nisingekuwa nimetanua upande wa kulia wa barabara, basi nilikuwa niligonga kwa nyuma. Na bahati nzuri hii barabara ilikuwa ni dabo. Kwa hivyo sasa ikamlazimisha kuelekea upande wa Chake, yani kule ambako tulikuwa tunaelekea sisi, na tena alikuwa katika spidi kali kweli kweli kuliko ile ya kwetu. Kwa hivyo tukaweza kuliona gari lake na Usi lilikuwa linachanja mbuga kuelekea upande ule wa Chake. Na lilipokaribia maeneo ya ofisi ya driving school ambapo palikuwa na mchepuo wa kuingia barabara na kurudi Macho Manne, waliingia na kisha kuhamia upande wa pili na kuongeza spidi zaidi ya ile. Ni wazi kabisa kwamba kuna kitu walikuwa na wahi kule Macho Manne. Yaani kumbe huyu kijana ni kijana wa hovyo sana namna hii, alizungumza vile Inspekta Arabu ambaye huyu alikuwa siti ya mbele ya abiria. Na tena sio kidogo kabisa, alishangia vile Jesenia kule siti ya nyuma. Wakati ule tulikuwa tunawatazama tu upande wetu wa kulia, maana ndio tulikuwa tunapishana. Hakika Usi alikuwa ameniudhi kweli kweli kwa kitendo ambacho alikuwa amekifanya. Yaani kama usingekuwa makini hapa sasa hivi tungekuwa tunazungumza mengine kabisa, alizungumza vile mzee Arabu. Sikutaka kuzungumza lolote juu ya jambo hilo zaidi, nilikuwa nawaza tu ile spidi yake na Usi ilikuwa inaelekea wapi. Kwa vyovyote vile kulikuwa na mtu wao alikuwa ameshaliwa na spasho kule Messi, na alikuwa amewajulisha kwamba mimi niko kule Messi, na ndio maana walikuwa na wahi kule Messi ambako walikuwa wanatarajia kutukuta sisi. Sisi tulikwenda moja kwa moja mpaka Madongo polisi ambako tulimwacha Arabu, na kisha tuligeuka na kurudi Messi, lakini kwa mwendo wa tahadhari kubwa kweli kweli, maana nilikuwa najua kabisa kwamba lazima kina Usi watakuwa pale Messi. Hata nilipofika Machumani pia nilipiga simu kwa Malambo kumuuliza kama anaona kina Usi hapo Messi, na akaniambia kwamba alikuwa ametoka na gari la jeshi kwenda kambini kwa ajili ya kuandaa kile kikundi cha kunipatia msaada hapo baadaye. Nilipiga simu kwa Masenga na kumuuliza kama alikuwepo pale Messi. Nimeingia sasa hivi tu hapa na ndio natoka hapa Wawi. Nimeona gari hapa lakini wewe sikuoni, vipi tena? Alizungumza pale Masenga, na huko nilikuwa nasikia kwamba alikuwa anafungua mlango wa gari. Maana ufunguaji wa mlango ule ulikuwa ni wa kubamiza hivi. Hapo nikajua kabisa kwamba alikuwa anaingia kwenye gari tayari anaondoka kama alivyokuwa amesema. Nipo hapa maeneo ya jirani tu hapa, nilimjibu vile Mwasenga na kisha nikampachika swali jingine. Vipi lakini unamwona Usi hapo Messi hapo? Niliuliza vile na huko nilikuwa najua fika kabisa kwamba Usi atakuwa pale Messi ndio.
Jamani, nimemkuta hapa Messi ndio, lakini nashangaa nimemsalimia ila amenilia bati tukanikaushia yani. Alizungumza vile Mwasenga, na kwa upande wake nilikuwa nasikia gari lilikuwa linawashwa. Kwa hivyo bado yuko hapo Messi au? Nilimuuliza vile Mwasenga. Wakati ule nilikuwa naendesha gari taratibu kweli kweli kuelekea upande wa Messi ambako huko tulibakisha mita chache kupafikia pale Messi ambapo tuliweza kuona njia ya kuingilia Messi. Ya, ametulia ndani tu na jamaa fulani hivi, wapo kama saba hivi kama sikosei. Hata jana usiku alikuwa nao. Alizungumza pale Mwasenga. Wakati ule mbele yangu niliona gari la jeshi aina ya Land Rover Defender ambalo hili lilikuwa linatoka pale Messi na kuja upande wetu, yani upande wa macho manne. Kwa hivyo wapo hapo nje ama wako ndani? Niliuliza pale tena, na huko nilikuwa naangalia gari hilo la jeshi ambalo hili nililijua vizuri kabisa kwamba lilikuwa linaendeshwa na Mwasenga. Wapo ndani kule, lakini nimemwona Usi kama mara mbili hivi akiwa anatoka toka nje na kurudi ndani. Ni kama alikuwa anatazama kitu nje hivi. Alizungumza vile Mwasenga, na kwa wakati ule sasa tulikuwa tunapishana. Na wewe sasa unaelekea wapi sasa hivi? Nilimuuliza vile Mwasenga ambaye alisema kwamba alikuwa anaelekea nyumbani kwake kujiandaa mara moja na kisha tarudi tena kambini. Kuna kazi ya dharura nimepewa hapa, si unajua tena kazi zetu kaka hizi. Alizungumza vile Mwasenga ambaye hakuwa na wazo kwamba mimi niko ndani ya gari ambalo tulikuwa tunapishana pale barabarani. Mara baada ya kukata simu sasa, na hapo nilikuwa tayari nimeshajua kwamba Usi pamoja na wenzake wapo pale Messi wanasubiri tu kuona mimi nitatokea njia gani. Unajua Usi atakuwa ameshaambiwa kwamba gari tunalotumia lipo hapa Messi, ndio maana wamekuja haraka hapa. Na sasa hivi wanasubiria tu tutatokea upande gani basi. Nilimwambia vile Jesenia ambaye bado alikuwa siti ya nyuma. Sasa tunafanyaje na vitu vyetu vyote vipo kwenye ile gari? Aliuliza vile Jesenia, na huku tulikuwa tunakaribia kuifikia njia ya kuingia pale Messi ambapo sasa tuliweza kuliona gari la wakina Usi lilikuwa kwenye maegesho ya pale Messi na magari mengine mawili. Usijali kabisa, kila kitu kitaenda sawa tu, nilimwambia vile Jesenia, na huku nilikuwa nakanyaga mafuta kuelekea Ali Hamisi Kempu, na huku nilikuwa nampigia simu Malambo. Nilimweleza mtego wake na Usi pale Messi, naye akaniambia kwamba nikifika tu niende ofisini kwake. Mida ya saa 1:15 ndio mida ambayo tuliingia pale Ali Hamisi Kempu. Moja kwa moja sasa tuliingia ndani ya geti tena upande wa maofisini kwenda kusimama hedi ya ofisi, na kisha tukashuka na kuingia ofisi kwa afisa utawala ambaye huyu tulimkuta alikuwa anatusubiria akiwa na ofisa mwingine Luteni Komba ambaye ndiye mkuu wa ile operation upande wa backup, yani msaada, ambaye pia alisema kwamba askari wako tayari kabisa, wanasubiri tu mpango kazi. Hapa nikamweleza jinsi mpango kazi utakavyokuwa. Luteni Komba pamoja na Malambo walikubali mpango wangu ambao ulionyesha kabisa ni kiasi gani nilikuwa najiamini kwamba nilikuwa naweza kukabiliana na kile ambacho kinaweza kutokea endapo nitafanya makosa hata kidogo. Okay, sawa, sasa muda utakaoingia eneo la tukio ni upi? Aliuliza vile Komba ambaye alikuwa na notebook akiwa na noti kila ambacho alikuwa anazungumza na kukipanga. Muda utakuwa ni saa 2 kamili. Watu watakaohusika ni watu watatu, yaani mimi mwenyewe, Mzee Zidadu Makame, yani Mzee Mangeu pamoja na Jesenia mwenyewe. Nilimweleza vile Komba na uko Malambo pamoja na Jesenia walikuwa wanafuatilia maongezi vizuri kabisa. Lakini pia kutakuwa na Inspekta Arabu ambaye atakuja mara moja na kuondoka tu, atakuwa ameambatana na askari wachache wa jeshi la polisi. Maeneo ni yale yale ya A pamoja na B, yani nyumbani kwa Mzee Juma ama bandarini kwenye sehemu ambayo Usi anatia nanga vyombo vyake. Ujio wenu ni wa siri katika sehemu zote mbili. Ishara ni mwanga kwenye giza. Cha msingi umakini wa hali ya juu kweli kweli unahitajika. Huo ndio ulikuwa ni mwisho wa mipango na mwenendo mzima wa kile ambacho tunataka kufanya. Saa 1:45 nilikuwa na bastola yangu ambayo hii nilikuwa nimeichimbia vyema kabisa kwenye nguo yangu ya ndani, socks ya mguu wa kulia. Nilifunika na tracksuit pamoja na tape recorder ndogo sana iliyokuwa yenye mini cassette ndani yake ambayo hii nilikuwa nimeweka kwenye socks ya mguu wa kushoto ambayo nilikuwa nimefunika na tracksuit pia. Nadhani hapo utakuwa umepata picha kamili. Mimi pamoja na Jesenia tulikuwa ndani ya kibanda cha Mzee Mangeu pamoja na Mzee Mangeu mwenyewe. Mahali pale tulifika kwa msaada wa Malambo ambaye huyu alituleta mpaka njia panda ya kuingia Msingini tukiwa tumeshapita Wawi Messi, ambapo hapo tuliliona gari la Usi lilikuwa pale pale bado. Kwa maana nyepesi ni kwamba bado walikuwa wanasubiri tu kuona tutatokea upande gani ili kusudi waweze kufanya yao. Mimi pamoja na Jesenia tulitembea kwa mguu mpaka kwenye kibanda cha Mangeu, na kuna nilikuwa nimeshawasiliana na Inspekta Arubu ambaye huyu aliniambia kwamba alikuwa mita chache tu kwenye nyumba ya Mzee Juma Mohamed ambayo hii Tayari robo tatu yake ilikuwa imezingirwa na askari wa jeshi la ulinzi waliokuwa na silaha zao zilizokuwa zimesheheni mikebe mitatu ya risasi kutoka dakika 10 zilizopita. Hata Babu Mangeo yeye hakuwa anajua hilo pia, kwamba kulikuwa na hao jamaa ambao wakiwaga kazini tu basi mawazo yao huwa ni kuua kwa 100%, na ndio maana niliwapatia tahadhari kubwa sana kwamba wasifanye lolote mpaka nitakapotoa ishara ya kuomba msaada. Hapo mara moja tukaanza mpango ambao tulianza kwa Jesenia kupiga simu kwa mjomba wake ambaye kiukweli alipokea simu ile mara moja kabisa. Assalamu alaikum, alisalimia vile Jesenia ambaye alikuwa ameweka loudspeaker kabisa simu ile, na watu watatu tulikuwa tunasikiliza vizuri kabisa maongezi yale. Unasemaje wewe mkosa adabu wewe? Yaani malezi yote niliyokupatia kutoka mdogo leo unanitia aibu kama hivi kwa kutoroka na mwanaume? Alifoka vile mjomba wake na Jesenia mara baada ya kupokea simu ile. Nisamehe sana mjomba, lakini sijatoroka, niko hapa hapa mbona Pemba, alizungumza vile Jesenia kwa sauti iliyojaa nidhamu na heshima kweli kweli. Ni kweli bado uko hapa Pemba eh? Uko sehemu gani? Bado upo na huyo kijana? Aliuliza pale Juma, na huku sauti yake ilikuwa inabadilika na kuwa iliyokuwa na shauku. Niko njiani nakuja nyumbani, lakini nilikuwa nataka nikueleze kwamba nakuja na wageni, alizungumza pale Jesenia kwa sauti ile ya upole, na hapo ni kama mzee Juma alishtuka hivyo mara baada ya kusikia vile. Eti ni wageni? Wageni gani hao na wanafuata kitu gani? Aliuliza pale mzee Juma kwa sauti ya mshtuko na hasira kweli kweli. Ni mchumba wangu mjomba, nakuja kujitambulisha. Atakuwa na mzee Mangeo ndiye mshenga wake. Hakika sijawahi kabisa kushuhudia mshtuko wa mawazo kwenye simu kama huu. Leo ndio ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kabisa naona mtu anashtuka kweli kweli kwenye simu. Maana mzee Juma alitoa mguno mkubwa kweli kweli wa mshangao. Eti Sene, mbona unafanya mambo ya ajabu kama hivyo? Unaweza vipi kumshirikisha mzee kama huyo mchawi? Ama umesahau kile kwake na kutokea miaka mingi iliyopita? Aliuliza pale mzee Juma, na hapo sasa nikamwona Mangeo alikuwa anatikisa kichwa kwa masikitiko kweli kweli. Ndio mjomba, kila kitu nakumbuka vizuri, lakini yeye mwenyewe mchumba wangu ndio kamchagua huyo kwamba ndiye mshenga wake. Naomba unikubalie, alibembeleza sana Jesenia, na hapo zilipita sekunde kadhaa kama mzee Juma alikuwa anawaza jambo hivi. Sawa, njooni. Mko wapi sasa kwa sasa? Aliuliza pale mzee Juma. Sasa hivi tunakaribia nyumbani, tunatokea macho manne, alizungumza pale Jesenia. Sawa, njooni tu, alizungumza pale mzee Juma na kisha kukata simu haraka kweli kweli. Ukataji wa simu ile na ukubaliji wa mzee Juma ukaanza kunitia mashaka sasa. Mjomba wako sasa lazima atapiga simu kwa Usi, kwa hivyo basi huko ndani kutakuwa na kazi nzito. Itabidi sasa muwe makini sana kufuata maelekezo yangu, kila kitu ambacho nitakuwa nawaelekeza. Nilimweleza pale Jesenia na mzee Mangeo. Hapo sasa wakaitikia kwa vichwa kuonyesha kwamba walikuwa wamenielewa. Dakika mbili baadaye tulikuwa nje ya geti la kina Jesenia, ambapo Jesenia kama mwenyeji wetu ndiye aliyetukaribisha ndani, ambapo tulipokelewa vizuri tuna shangazi yake na Jesenia. Karibuni sana jamani, akanikaribisha vile shangazi kwa sauti ambayo usingetia shaka yote ile, na kwa alikuwa ananitazama usoni kama vile alikuwa ananikagua hivi. Asante sana, alinisalimia vile kwa sauti iliyojaa nidhamu na heshima kubwa kweli kweli. Karibuni sana ndani jamani, alizungumza pale tena shangazi, na safari hii aliitikia mzee Mangeo. Asante sana jirani, leo nimekuwa mgeni wenu jamani, alizungumza pale mzee Mangeo. Na wakati ule mimi navua raba miguuni mwangu nilikuwa nabakiza soksi, ambapo huko kulikuwa na gala langu la silaha nililokuwa nimehifadhi pamoja na tape recorder. Na kwa mzee Mangeo yeye pamoja na Jesenia walivua viatu vyao vizuri kabisa vya wazi bila hata kuhangaika. Mara baada hapo sasa tukaingia ndani, na huko nyuma yetu tulikuwa tunasikia ngurumo za gari lilikuwa linaingia kwa fujo. Kwa ujuzi ambao nilikuwa nao katika kutambua sauti za ngurumo mbalimbali, ngurumo ya gari hilo ilikuwa ni Defender, sio la polisi wala la jeshi, bali ilikuwa ni gari aina ya Prado. Kwa hivyo nikajua kabisa wazi Usi alikuwa anaingia pale nyumbani kwao. Nilikuwa nimeshatarajia hilo vizuri kabisa, kwa hivyo sikushtuka. Zaidi niliona kwamba ulikuwa ni mpango wangu unaenda kuwa kama ambavyo nilikuwa nimepanga. Jesenia ambaye ndiye mwenyeji wetu sasa alituongoza mpaka sebuleni, na huku shangazi yake alikuwa amebakia pale pale, ni kama alikuwa anamsubiria Usi. Hakika ilikuwa ni jumba kubwa kweli kweli la kifahari, lilikuwa na mahadhi ya Kiarabu kabisa. Muonekano wake nyumba hii ulikuwa unapendeza kweli kweli. Karibu karibu sana bwana Zinadu, naona sasa umeamua kumtafutia Sene mwanaume ambaye wanaona kabisa nafaa kurithi kila kitu, si ndio? Hivyo ndivyo mzee Juma aliyekuwa amekaa kwenye zulia la manyoya akiegemea mto wake wa manyoya pia, ambayo ni moja kati ya mito mingi kadhaa iliyopo pale sebuleni, alivyokuwa amezungumza.
Hakuna aliyekuwa ameshangaa kabisa juu ya maneno hayo ya mzee Juma, maana kila mtu kati yetu alikuwa anajua kila kitu juu ya hizi mali. Lakini licha ya hiyo, mzee Mangeo akazungumzia pia. Jirani, unazungumza kitu gani? Vijana wameona kwamba mimi ni mwakilishi wao, maana huyu kijana anatokea bara, kwani kuna ubaya gani? Alizungumza vile mzee Mangeo na alikuwa na chini, na wakati ule sasa tukasikia vishindo vingi vya watu vilikuwa vinatokea nyuma yetu kuja upande wa sebuleni. Mimi najua kabisa kwamba Seni hawezi kukutumia wewe kama mshenga ama mzee wa huyu mshenzi bila wewe kumweleza ujinga wako wote. Najua Seni amekuwa na kuogopa kweli kutoka utoto wake wote. Inakuwaje sasa leo kirahisi tu aondoe hofu yake ghafla na wewe hivi, alafu anakuja nawe nyumbani kama hivi? Ni wazi kabisa umeshamaliza ujinga wako wote mzee, aliuliza vile mzee Juma kwa sauti ya ukali. Wakati ule sasa nageuka kutazama nyuma, nikaona watu waliokuwa wanaingia. Macho yangu aliona kile ambacho nilikuwa nimetarajia kweli. Yaani Usi alikuwa ameongozana na watu kama sita hivi, walikuwa na vipande vya miti pamoja na mapanga mikononi mwao. Yaani nyinyi wapuzi bora mmetupunguzia kazi kabisa. Mmejileta wenyewe hapa nyumbani. Hebu niambieni kompyuta yangu iko wapi na ni kwa nini mlichukua? Alizungumza pale Usi na alikuwa ananisukuma kwa nguvu, nikayumba kidogo. Nilitembea hatua chache mbele na kisha nikajiangusha chini makusudi kabisa. Jamani kaka Usi, kwa nini sasa unamsukuma shemeji yako? Alizungumza pale Jesenia na alikuwa ananifuata pale ambapo nilikuwa nimejiangusha na kisha kuchuchuma mbele yangu. Pole sana Eric, jamani vipi umeumia? Aliuliza pale Jesenia ambaye alikuwa amechuchuma mbele yangu muda ule. Hapana, sijaumia wala usijali, nilijibu vile kwa sauti ambayo ilikuwa inatoa huruma kidogo. Juma, hivi ndivyo ambavyo tunapokea wageni wetu muhimu? Si unajua jinsi gani ndoa ya Jesenia ilivyokuwa na muhimu? Aliuliza pale mzee Mangeo kwa sauti ambayo alikuwa amejaa mshangao wa ghadhabu kweli kweli. Wakati ule ndio wakati ambao nilikuwa nimetumia kupeleka mkono kwenye mguu wangu wa kushoto na kubofya kitufe cha mwisho cha tape recorder ambacho hiki kilikuwa ni cha kurekodia. Bahati nzuri nacho kilikubali na kuanza kurekodi kila kitu ambacho kilikuwa kinaongelewa humo ndani. Tulia we mpuzi, sawa? Leo unasema kwamba ndio mwisho wa kila kitu. Nadhani marehemu mtarajiwa anahitaji kukaribishwa vipi kwenye nyumba ya mtu wa roho? Aliuliza pale Usi kwa sauti ya kibabe kweli kweli, na kwa alikuwa anamsukuma mzee Mangeo ambaye pia alianguka chini kama kifurushi pale kwenye zulia. Juma, mweleze kijana wako ajue mimi ni nani, sawa? Ili kusudi aweze kuniheshimu hata kidogo. Alizungumza pale mzee Mangeo na kwa alikuwa anamtazama mzee Juma ambaye huyu kitu cha kushangaza ndio kwanza alimwona alikuwa anatabasamu kwa dharau hivi. Anajua kila kitu mzee Makame. Anajua kila kitu kwamba wewe. Kabla hajamaliza kuzungumza, mara akatokea mke wa mzee Juma, yani shangazi yake na Jesenia, aliingia ndani mbio mbio kweli kweli. Arabu yuko nje anahitaji kukuona, alizungumza pale mke wa mzee Juma. Hapo sasa mzee Juma pamoja na Usi walitazama tu kwa macho ya hofu. Nenda kamsikilize haraka, alizungumza pale Usi na huku alikuwa anamtazama babake. Sawa, lakini hakikisha huko ndani hao wajinga hawapigi kelele wala hawafanyi fujo yoyote ile, alizungumza pale mzee Juma na huku alikuwa anainuka na kisha kuelekea upande wa nje, na huko nyuma Usi ambaye alikuwa ameshika panga akawa ananisogelea mimi, na wale wengine sasa walikuwa wanagawa na sisi na kutuzingira na silaha zao za jadi mkononi. Walikuwa wanatunyosha kwetu silaha hizo na walikuwa wanatuonyesha ishara kukaa kimya. Hapo tukawa kimya kabisa kiasi cha kusikia hata ngurumo za magari ambayo haya yalikuwa yanapita huko barabarani ambako kuna umbali wa mita kama 400 kutokea pale. Oh bwana Arabu, karibu sana, naona umeishia nje tu hapa. Tuliweza kusikia sauti ya mjomba wake na Jesenia, yani mzee Juma, akiwa anazungumzia kutokea nje kwa sauti ambayo ilikuwa imechangamka. Yaani nimeishia hapa tu nje, maana shemeji ameniambia kwamba una wageni mnakamilisha jambo fulani hivyo huko ndani, kwa hivyo nikaona sio vyema nikaingia kuvuruga mambo yenu. Ilikuwa ni sauti ya Inspekta Arabu. Ni kweli bwana, lakini tunaweza kuzungumza tu, wala usijali, alizungumza vile mzee Juma kwa sauti ambayo usingeweza kabisa kusema kama kulikuwa na jambo alikuwa ameliacha ndani. Nadhani ni vyema kama ukimaliza maongezi na wageni wako, maana nilikuwa na maongezi yanayohitaji muda na utulivu mkubwa sana. Ni kuhusu wizi uliotokea hapa kwako na upotevu wa binti yako pia, alizungumza pale Inspekta Arabu. Walikubaliana hivyo na kisha mzee Juma karudi ndani. Nadhani Inspekta Arabu aliondoka kama tulivyokubaliana, lakini hakutakiwa kabisa kwenda mbali na hapo. Huyu mjinga ameshaondoka tayari, sasa tuwafanyaje wapuuzi? Aliuliza pale mzee Juma na huko alikuwa anaibukia pale sebuleni. Baba, mimi nadhani tufanye kama tulivyopanga tu. Tunawaua wote na kisha tunawatupa baharini, mchezo umeisha.
Alizungumza vile Usi bila kujua kwamba mimi nilikuwa na tape recorder pale na ilikuwa naendelea kurekodi kila kitu ambacho kilikuwa kinazungumzwa ndani ya soksi ya mguu wangu wa kushoto. Bwana Juma, hii ni nini? Ina maana kwamba umepanga kutuua? Aliuliza pale mzee Mangeu kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa wasiwasi kweli kweli. Unaona ni kitu gani ambacho kitatokea juu yako na hiki kifaranga chako ambacho baada ya kukilea kwa miaka yote sasa kinajifanya kimekuwa na kinajipangia tu mambo yake mwenyewe? Alizungumza vile mzee Juma kwa sauti ya kujiamini kweli kweli. Lakini Juma, kwa nini ufanye hivi ndugu yangu? Ni kwa nini unaamua kufanya kama hivi? Aliuliza vile mzee Mangeu kwa sauti iliyojaa wasiwasi kweli kweli na kuomboleza. Hivi bwana Zidadu, nadhani mara baada yote niliyofanya naweza kukubali kupoteza kila kitu kumwacha Jesenia aende na huyu mpuzi? Aliuliza pale kwa sauti iliyokuwa na kejeli kweli kweli mzee Juma. Hapo Jesenia sasa alitoa macho ya mshangao kama vile hakujua kabisa lolote kutokea mwanzo. Mjomba, unamaanisha kitu gani? Una maana kwamba hutaki niolewe? Aliuliza pale Jesenia kwa sauti ya mshangao wa kujifanyisha hivi, maana wote walikuwa wanajua kabisa kilichokuwa kinaendelea. Sasa je, mlikuwa nadhani mimi ni mjinga, si ndio? Alizungumza pale mzee Juma na alikuwa anacheka kwa dharau na kisha akamtazama Usi. Ngoja kwanza niwaeleze kitu ambacho kitawafurahisha wajinga ambao walizania kwamba mimi ndio mjinga. Alizungumza pale Juma na usoni mwake furaha ilikuwa imeshamiri kweli kweli na ilifanya uso wake uchukize usoni pangu. Hapo sasa mzee huyu ambaye hakujua kabisa kama nilikuwa na rekodi kila kitu ambacho alikuwa anazungumza, alianza kuropoka tu hapa sebuleni. Ilikuwa ni hivi. Wakati ule mzee Zidadu amekuja kwa Mwarabu ambaye alikuwa anaishi kwenye hii nyumba ambayo mzee Juma alikuwa mfanya kazi pamoja na mke wake kwa lengo la kununua hii nyumba. Ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa mzee Juma ambaye huyu alitegemea kwamba endapo angekosekana mteja basi yeye angejimilikisha nyumba ile pindi Mwarabu yule atakapoondoka. Lakini bwana Juma alipata nafasi nyingine ya kucheza karata yake kwa kumchomea mzee Zidadu pamoja na Bi Aisha, yani mama yake na Jesenia, ambaye aliamini kabisa kwamba endapo atawaua basi na wao watapata kujimilikisha nyumba hiyo. Ni kweli kabisa walifanikiwa kutoa taarifa kwa mke wa Abdul Kadri ambaye huyu alituma vijana wake haraka kuja kuwashambulia na kusababisha kifo cha Aisha Mohamed, yani mama yake mzazi na Jesenia, na huku Zidadu alifanikiwa kumwokoa Jesenia na yeye mwenyewe akibakia na ngeu za kutosha usoni mwake ambazo mpaka leo bado zipo. Lakini bado bahati ilibakia kwa mzee Juma ambaye huyu alikabidhiwa nyumba ile kwa sharti moja la kumlea Jesenia ambaye mpaka atakapoolewa basi ndio wao utakuwa ni mwisho wa kumiliki mali zile. Licha hivyo sasa mzee huyu Mangeu aliwahudumia kwa kila kitu na kwa alikuwa anafungulia biashara mbalimbali ikiwemo ile ya usi ya uvuvi. Pia hii ilikuwa imefunguliwa na mzee Mangeu mwenyewe. Kwa maelezo ya mzee Juma sasa ni kwamba kutoka Jesenia akiwa na miaka 7 alianza kumweka mbali na mzee Mangeu kwa kueneza habari kwamba mzee Mangeu alikuwa ni mchawi. Sifa hiyo alikuwa anaieneza sio tu kwa Jesenia peke yake bali hata kwa watu wengine wa pale Msingini ambao hawa walikuwa naamini kabisa habari hizo na kuanza kumtenga mzee huyo ambaye baadaye alianza kuandaa mazingira kwa kijana wake Usi kuja kumwoa Jesenia ili mwisho wa siku sasa waweze kumiliki mali zote za Jesenia kama mzee Mangeu alivyokuwa amepanga kwamba Jesenia akiolewa basi atachukua mali zake zote ikiwemo hii nyumba ambayo akina Usi na babake walikuwa nakaa. Kwa hivyo ndio ungekuwa ni mwisho kabisa wa mzee Juma kumiliki mali hizi kwa sababu mali zote zilikuwa ni za Jesenia. Pasipo kuangalia kabisa tabia chafu za Usi, yeye pamoja na mwanae Usi walihakikisha Jesenia hatengenezi mahusiano yoyote ya kimapenzi. Walikuwa wanaua watu wengi sana. Alikuwa anasimulia yote mzee Juma akiwa anawataja kwa majina pia wanaume wote waliokuwa wameuawa. Kikwazo sasa kikaja kwa huyu mpuuzi. Aliendelea kusimulia vile mzee Juma na kwa alikuwa ananionyesha kwa kidole mimi. Mzee Juma alieleza kwamba siku ile wakina Usi walijaribu sana kuniua siku ile pale Green Messi. Ni ile mida ambayo niliona walikuwa wanazunguka zunguka dirishani. Hata waliposhindwa vijana wa Usi, baadaye akaja mwenyewe naye alishindwa pia, na ndio alipoanza mipango ya kuniua. Na ndio maana tulikuwa tunaua wale wote ambao Inspekta Harub alikuwa anaanza kuwatilia mashaka. Sijui hata ilikuwaje mpaka ukamshinda mabusi, lakini leo ndio mwisho wako wewe. Safari alizungumza pale Usi kwa sauti iliyojaa hasira kweli kweli. Na bahati nzuri sasa ameturahisishia kazi. Mmekuja wote watatu ambao tulikuwa tunawawinda kusudi mfe. Alizungumza vile mzee Juma na huku alikuwa anacheka kicheko cha dharau, kicheko ambacho huwa anacheka mtu aliyemnasa panya kwenye mtego wake. Unajua kilichofuata hapo, na mimi nikajikuta nilikuwa naangua kicheko na huko nilikuwa napeleka mkono kwenye mguu wangu wa kushoto, nikazima ile tape recorder ambayo muda wote alikuwa na rekodi. Wote wakanitazama tu kwa mshangao, na huku Usi alikuwa ananifuata kwa hasira kweli kweli na kushusha teke uso wa mgongo wangu, lakini nikalikwepa tu teke lake pale ambapo lilikuwa linanijia.
Usi, tulia kidogo, maana unachokitaka ukiwezi hata kwa sekunde. Tulia tu. Nilizungumza pale kwa sauti tulivu, na huko nilikuwa naendelea tu kucheka. Hata wenzake waliokuwa wanataka kunivamia pia walitulia na kunitazama kwa mshangao. Walikuwa wanajiuliza ni kwa nini mimi nilikuwa najiamini kama hivi. Yaani nilikuwa kwenye hatari ya kuuawa, lakini bado nilikuwa naonekana kwamba nilikuwa nacheka. Unazungumza kitu gani wewe fala? Yeye leo nataka utoke humo ndani ukiwa mzima. Mbona haiwezekani? Alizungumza pale Usi kwa sauti ambayo ilikuwa na hasira kweli kweli. Nikacheka kicheko cha kumtia hasira zaidi. Hivi Usi, wewe pamoja na baba yako mmeshindwa kujiuliza kwa nini tumejileta wenyewe hapa nyumbani kwenu? Mmeshindwa hata kujiuliza swali kama hilo? Ama mjajiuliza kwamba mzee Mangeo anaweza vipi kuwa mshenga wa Jesenia? Wakati yeye ndiyo kama baba wa Jesenia, manake ndo ndugu pekee wa Jesenia, anawezaje kuwa mshenga sasa? Niliuliza vile kwa sauti tulivu, na ungesema kwamba tupo kwenye mazungumzo ya kawaida tu. Kwa hivyo hapo sasa unataka kusema kitu gani? Aliuliza pale Usi kwa jaziba kweli kweli, na huko baba yake mzee Juma alikuwa ametulia tu anatoa macho kwa mshangao wa tahadhari kumtazama mzee Zidadu. Usi, unauliza nataka kusema nini, na maana kwamba hujapata jibu bado? Unadhani Jesenia mara baada ya kukuona kabisa unamkosa kosa na panga usiku ule na kukukimbia siku hizi mbili zote, alafu leo unajileta tu hapa, kweli unaona inawezekana hilo? Nilimuuliza vile tena Usi ambaye alimtazama Jesenia. Ilikuwa ni kama vile kuna jibu ambalo alikuwa anataka kulipata hivi, lakini alipoona kwa sasa alikuwa amekosa jibu akamtazama babake mzee Juma. Baba, mimi naona kwamba tuwaue tu na kisha tukawatupe tu, maana wameshajua kila kitu hapa tayari. Alizungumza pale Usi kwa sauti iliyokuwa imeanza kuwa na wasiwasi kidogo. Usi, usifikirie kwamba sisi ni wajinga sawa? Hujafikiria kuhusu video ambayo unaweza kuanza kusamba mitaani na kuonyesha unamua Masudi Vuai kwa sindano iliyokuwa na sumu nyumbani kwake? Hujafikiria hilo pia? Hapo sasa nikaona kama nimemkumbusha kitu bwana Usi. Baba, baba, hadi diski baba, alizungumza pale Usi, na huko alikuwa anatoka mbio kuelekea gorofani. Hapo mzee Mangeo sasa akamtazama mzee Juma ambaye huyu alikuwa anatumbua macho yake kama vile alikuwa amesingiziwa wizi ugenini hivi. Bwana Juma, ni vyema kama wewe pamoja na familia yako kajisalimisha tu polisi ili swala hili liishe kwa amani kabisa. Alizungumza pale mzee Mangeo kwa sauti ya kuhisi hivi. Nyie vijana mnashangaa kitu gani? Hebu waueni muwamalize kabisa washenzi hawa. Alizungumza pale mzee Juma kwa sauti ya juu na ya kupayuka. Hapo nikajua kabisa kwamba sikuwa na muda wa kuomba msaada kutoka nje. Yote ilikuwa ni kutokana na ukaribu wa watu wale, na nikizubaa tu ningempoteza Jesenia pamoja na mzee Mangeo. Kwa hivyo haraka sana sasa nikapeleka mkono wangu kwenye mguu wangu wa kulia, nikaibuka na bastola yangu ambayo hii ilikuwa na sifa yake moja tu ambayo ni kutotoa sauti kabisa, ambayo hii nikamwelekezea mmoja kati ya vijana aliyokuwa ameinua panga lake kwa kumtandika Jesenia. Nikaminya kifitulio bila kusita na kuruhusu risasi kutoka. Kilichotokea pale kiliwafanya wale wengine watano waache kwanza kile ambacho walikuwa wanataka kufanya. Walitoka mbio na kuelekea koridoni, kuelekea upande wa jikoni ambako sisi pia tulikuwa tumepita wakati tunaingia hapa. Maana nilimfumua kichwani huyu jamaa mmoja na kusababisha ubongo wake wote kutawanyika kama tikiti ambalo limekanyagwa na fuso hivi. Jesenia alipiga kelele na mzee Mangeo yeye pamoja na mzee Juma walikuwa wanatoa macho kwa mshangao tu. Nikapiga risasi taa ya sebuleni, alafu nikaminya saa yangu ambayo hii ilikuwa na tochi maalum kwa ajili ya kusomea ramani, alafu nikaizima na kisha kuiwasha tena, alafu nikazima tena. Kilikuwa ni kitendo cha haraka kweli kweli. Wakati ule ule sasa, kwa kutumia taa za kwenye ngazi za kuelekea gorofani, nilimwona Usi alikuwa anashuka mbio mbio. Baba, baba, wameshaiba na ile hadi disk tayari, alizungumza pale Usi ambaye huyo kiukweli hakujua kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Mara ghafla sasa alisita mara baada ya kufika pale. Ilikuwa ni mara baada ya kuona giza lilikuwa limetawala pale sebuleni. Usi, usijaribu kupiga hatua yoyote hata moja. Ni vyema kujisalimisha mwenyewe, nilimwambia vile Usi ambaye hakujua kabisa pale sebuleni tulikuwa wangapi na mkononi nilikuwa na kitu gani. Mpuuzi nini wewe? Unadhani naweza kujisalimisha kirahisi kama hivyo kama ambavyo nazungumza? Alizungumza vile Usi kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa hasira kali kweli kweli, na huku alikuwa anavamia giza na panga lake alikuwa amelipungia hewani tayari kushambulia yote kati yetu. Hapo sasa sikuwa na haja ya kuchapa risasi. Nilimshindilia ngumi moja nzito tu, akajibwaga chini pale pale, akaangukia kwenye damu zile za yule jamaa ambaye nilikuwa nimempasua kichwa. Hapo sasa Usi aliamka kwa haraka kweli kweli, na huko macho yake alikuwa anaanza kuzoea giza. Kabla hajakaa sawa, nikamuongezea teke la usoni tena jingine ambalo hili likamrudisha pale pale chini. Nyie mbona sasa hamnisaidii? Alipiga kelele vile Usi ambaye huyu hakusikia kelele za nje, lakini alikuja kusikia mlipuko kadhaa wa risasi.
Sikutaka kabisa kumuua Usi wala mjomba wake, ila nilikuwa nahitaji wafikishwe mbele ya sheria kabisa, wahukumiwe kifungo. Kwa hivyo nilikuwa nahakikisha namtandika Usi kisawasawa mpaka akalegea kabisa. Na kuhusu baba yake sikuwa na wasiwasi naye kabisa, maana nilikuwa naamini kabisa kwamba kwa umri ule ambao alikuwa nao asingeweza kabisa kunifanya lolote lile. Mjomba, ina maana kwamba wewe ndiye uliyesababisha kifo cha mama yangu mzazi kumbe? Aliuliza pale Jesenia kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa uchungu kweli kweli. Na wakati ule pia tulikuwa tunasikia sauti ya mke wa mzee Juma kutoka nje ya nyumba. Alikuwa anaomba kwamba yeye asifanywe chochote kwa sababu yeye alikuwa husiki kabisa. Seni hawezi kufanya lolote kwa sababu mama yako alishakufa miaka mingi iliyopita. Jibu hilo alikuwa amelitoa Usi ambaye huyu alikuwa amechafuka usoni kwa damu kweli kweli ambazo hizi zilikuwa zimetoka kwenye mipasuko mbalimbali ya mwili wake iliyosababishwa na ngumi pamoja na mateke. Kitendo bila kutegemea sasa, Jesenia akanipokonya bastola yangu na kisha kumwelekezea Usi, na kwa alikuwa anabonyeza trigger mara kadhaa akiwa anatandika miguu yote miwili ya Usi kwenye mapaja, na ili nataka kuipokonya ile bastola nikawa nimeshachelewa. Tayari alikuwa ameshaielekezea kwa mzee Juma, na hapo nikafumba macho tu na kusikia sauti ya kilio cha mzee huyu ambaye nilipofumbua macho pia nikamwona alikuwa amechakazwa miguu yake yote kama ilivyokuwa kwa kijana wake Usi pia. Jesenia alikuwa amewatandika risasi za miguu mtu pamoja na baba yake. Dakika chache baadaye askari walikuwa wameshaingia ndani na huku alikuwa anatoa taarifa ya kwamba walikuwa wameshaua wale vijana wote watano waliojaribu kutoroka. Na baada ya hapo Inspekta Haribu sasa naye akaja na kisha kuungana na sisi. Alikabidhiwa akina Usi baba yake pamoja na mama yake. Mama Usi alipelekwa moja kwa moja kituoni na huku mzee Juma pamoja na Usi walipelekwa hospitali chini ya ulinzi wa jeshi la polisi. Wakati ule sasa upande wa pili kule pwani askari walikamata mashua zote za Usi na wafanyakazi wake wote na kisha nao walipelekwa kituo cha polisi. Siku ya pili sasa habari za kukamatwa kwa Usi na baba yake zilisambaa vibaya kweli kweli, na huku sababu zikiwekwa wazi kabisa kwamba ni mauaji aliyokuwa anatikisa kwa muda mrefu. Watu walikuwa wanaziana kwamba ilikuwa ni kwa sababu ya jini na kumbe alikuwa ni Usi pamoja na baba yake. Ndugu na jamaa za marehemu pia walilaani kweli kweli kitendo kile ambacho kilikuwa kinafanywa na Usi pamoja na baba yake. Walikuwa wanashirikiana na mama yake na Usi. Walinisifu sana mimi kwa kusababisha wauaji wote kukamatwa, japo hawakujua kabisa kwamba mimi nilikuwa ni mpelelezi. Walikuwa wananitaja kama mwalimu na mchumba wa Jesenia tu ambaye huyu nilikuwa nimenusurika kuuawa. Mwasenga pamoja na mke wake walishangaa kweli kweli kugundua kwamba mimi nilikuwa ni mpelelezi. Mwalimu Aisha hakujua kabisa kwamba mimi nilikuwa ni mpelelezi pia mpaka nilipokuwa naondoka. Safia alifurahia kweli kweli aliposikia kwamba mimi ndiye nilikuwa nimewaambua kina Usi. Nashukuru pia hakukumbushia kuhusu ndoa ambayo nilikuwa nimemdanganya. Maimuna yeye sikuweza kabisa kuonana naye. Mwisho mimi pamoja na Jesenia tulielekea Dar es Salaam ambako nafanyia kazi, japo Jesenia alikuwa na nyumba yake kule Mbezi Msakuzi, lakini alikuwa anaishi na mimi kwenye nyumba yangu. Alikuwa amefungua pia maduka manne ya vipodozi, moja Kariakoo, jingine Mbezi, jingine Mwenge pia na jingine Kibaha maili moja. Mzee Mangeo akanipatia robo tatu ya mali zote alizozichukua kwa Mwarabu Jamari. Mzee Mangeo mwenyewe sasa anaishi Dar es Salaam na kule jengo kubwa la nyumba pamoja na shamba kule Pemba ameikabidhi tu serikali ilifanye shule na makazi ya watoto wasiojiweza. Yeye amenunua nyumba kubwa huko Kigamboni ambako amepata mwanamke mmoja mrembo kweli kweli anaishi naye kama mke wake, na sasa ndiye mtu pekee ambaye tunamchukulia kama baba na ndugu wa Jesenia. Sasa mimi na Jesenia tuna watoto watatu na maisha yanaendelea vizuri kabisa. Lakini sikuacha pia kuwazawadia kina Mwasenga pamoja na mke wake Aisha Malambo pia na wengine walionisaidia kwa namna moja ama nyingine kule Pemba. Mpaka hapo tumeshafika mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri inaitwa Kifo cha Hawala. Mimi naitwa Felix Mwenda. Unaweza kunipata kwa nambari zangu za simu za 0766 47 48 57, ama unaweza kunipata Instagram kwa jina hilo hilo la Felix Mwenda. Tukutane katika simulizi zijazo. Nikuombe radhi kwa ucheleweshwaji wa simulizi hii ambayo imekaa takriban miezi mitatu ndio inamalizika, lakini hatimaye tumefika mwisho, au sio bwana eh?